Msalabani, aliyeteseka msalabani kwa ajili yako, kwa ajili ya kubeba shida zako, kwa ajili ya kubeba tabu zako, kwa ajili ya kubeba ndoa yako, kwa ajili ya kubeba shida zako, kwa ajili ya kubeba masumbuko na mateso yako, kwa ajili ya kubeba vidonda vya tumbo, kwa ajili ya kubeba kansa BP, kwa ajili ya kubeba mateso unayoyapitia. Kuna wakati mwingine usikute ulali usiku mzima, wachawi wameweka wewe ni kiti, wameweka wewe wakutesa usiku na mchana. Nataka nikwambie, unaposikia habari hizi, kimbilia kwa Yesu. Tuko maeneo haya, tunakusubiri wewe usogee mahali pa Bwana, ili Bwana apate kujitukuza, ili Bwana aseme nawe. Haleluya, haleluya. Ninapenda kuzungumza nawe mtumishi wa Mungu. Usikute umetafuta amani miaka mingi, lakini umekosa amani. Sikiliza mpendwa, yupo Yesu ambaye ni tajiri wa amani, ambaye umepungukiwa na amani, yeye anakupa amani. Sikiliza mpendwa, kuna wengine wana fedha zao nyingi sana, kuna wengine wana magari yao mengi sana, kuna wengine wana nyumba zao nyingi sana, lakini amani haipo, amani, furaha haipo. Sikiliza, yupo Yesu Mnazareti atendaye mambo makuu, anaweza kuachilia amani kwako, anaweza kutenda kwako, anaweza kufanya kwako. Hata uwe na mali, kama hauna amani bado, hata kama una mke mzuri bila amani bado, hata kama una maisha mazuri lakini bila amani bado. Yesu ni amani ya kweli, anakusubiri Yesu afanye njia pasipo na njia. Ni kweli moyo wako unahangaika, ni kweli giza linapoingia unawaza sijui itakuwaje, sijui nitalalaje. Nataka nikuambie Yesu Mnazareti yupo anayetenda mambo makuu. Nasikia kwamba habari hizi zikufikie. Yesu ana mpango na maisha yako, haangalii fedha yako, haangalii maisha yako, jinsi unavyojitazama. Sikiliza mpendwa, Bwana ana mpango na wewe. Bwana anahitaji umgeukie raha, hata kama unamiliki vitu vya hatari, watu wanakuogopa, watu unahisi kwamba imefika sehemu mimi nimebadilishiwa mpaka jina. Sikiliza nikwambie, ulizaliwa vizuri, ukapewa majina mazuri, baba na mama wakakupa majina mazuri, lakini leo unaitwa kibaka, lakini leo unaitwa jambazi, lakini leo unaitwa kahaba, lakini leo unaitwa tasa, lakini leo unaitwa majina tofauti tofauti. Yupo Yesu anayetenda mambo makuu, yupo Yesu atendaye mambo makuu. Ninakukaribisha katika madhabahu hii, madhabahu ya moto wa Yesu, ambao Yesu anajidhihirisha papo kwa papo, bila kuangalia dini ya mtu, bila kuangalia dhehebu ya mtu. Sikiliza mtumishi wa Mungu, dini yako utaiacha, dhehebu lako utaliacha. Kuna kitu kinaitwa wokovu. Wokovu ni mpango wa Mungu kuja kuwatafuta wanadamu walio na mateso na shida, walio na vidonda vya tumbo, walio na taabu na mateso. Amekuja Yesu kukusaidia shida zako, kukusaidia taabu zako. Nakuambia mpendwa, unaposikia habari hizi, kesho asubuhi saa 4 kamili tutakuwa na ibada hapa ambayo itakuwa na nguvu za Mungu. Tunamwamini Yesu, tunamwamini Bwana, tunamwamini Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, atakutendea na wewe Bwana. Sikiliza unaposikia sauti, fedha yako sio kitu, mali zako sio kitu, watoto ulio nao sio kitu, vitu vijazavyo nchi ni mali ya Mungu, na wewe mwenyewe ni mali ya Mungu. Nasema wahi mapema, Yesu ana mpango na maisha yako, Yesu ana mpango na maisha yako. Wahi mapema mpendwa, wahi mapema mama yangu, wahi mapema baba yangu. Huwezi kujipigania, Yesu anahitaji kupigania, Yesu anahitaji kusaidia. Nataka nikwambie habari hizi ni njema kabisa, habari hizi ni njema kabisa. Nikwambie.